Wanasema we are powerful, lakini ikifika kwenye jambo wanakichukua kile kitu wanakihamishia kwa mashabiki. So that means wale watu huwa hawana nguvu isipokuwa wanategemea mashabiki, na sometimes wanawa use mashabiki vibaya kwa interest zao binafsi. Na ndio maana mimi mara nyingi nakwambiaga, si unaniona mimi sina shabiki nayemtegemea. Wewe ukitaka na mimi tuvaane tu, haina shida. Nikikuona mwenda wazimu na nyamaza kimya, naingia kwenye gari yangu nakula raha, mziki mzuri, nafika nyumbani napiga ubwabwa fresh, maisha yanaendelea, sina hata shida na mtu. Lakini sio wewe uchokoze uchokoze afu mimi si babaiki, afu ndugu zangu si mnaona huyu ananionea, maana wewe huna kitu. Lakini sasa nasema hivyo kwa nini? Nikurudishe kwenye pointi yangu ya msingi. Interest imekuwa ni nani ameamua na hatafanya hivi, na kwa sababu anapata backup ya watu wawili watatu, ndio maana imekuwa hivi. Lakini ukiangalia hakuna sababu yoyote ya msingi. Na tumezungumza sana, ndio basi sipendi kurudia kwamba Yanga walianza kukosea kwenye hili jambo, kwamba wao ndio walisababisha hii chaos yote inatokea. Kwa maana yake Simba wangeruhusiwa wangefanya mazoezi siku ile mechi ingechezwa leo, tungekuwa tulishasahau hili jambo, na saa zingine Yanga angekuwa ameshinda au Simba angekuwa ameshinda au ingekuwa sare whatever. Lakini leo hii Yanga wameamua hawachezi. Kwa nini? Ukiuliza, ukizisikia zile sababu na unaona sasa watu wanalishwa mdomoni na wenyewe wanakwenda kusema. Kwa sababu unajua sasa hivi mmekuwa mna timu zenu nyinyi yale. Mna timu zenu zile chawa chawa FC zile shungi shungi kama ya Ibra ile. Kwa hiyo mnakuwa yani zipo zile timu sasa kusema mnavyoweza mnavyotaka nyinyi wenyewe. Kwa baada ya kulishwa yale maneno na nyinyi mnakwenda kusema. Kwa hiyo hakuna sababu ya msingi ya kufanya Yanga usicheze. Kama tutakuwa tunazungumzia Yanga kwa faida ya mpira wa Tanzania na Yanga wenyewe. Lakini kwa sababu kuna watu fulani wapo ndani ya Yanga, aidha ni viongozi, aidha ni wadhamini, aidha wana nguvu ya kuiendesha Yanga, basi wameamua kufanya hivyo. Kwa kushindana na mamlaka ya soka, kutaka kudhalilishana viongozi kwa viongozi, kufanya wengine watukane, labda kuna wengine wafurahi. Maana mpira wa sasa hivi nyinyi mlivyotengenezwa, mmekuwa na watu wameingia kwenye mpira fulani akitukana wanafurahi. Sisi wengine hapa tumeshatukana mpaka matusi yameisha, si ndio? Na nikwambie ukweli, hakuna tena cha kutuambia zaidi, na hii inatupa uhuru wa kusema mambo yote ambayo tunaona hayafai. Lakini viongozi wamedhalilishwa sana kwenye mambo ya hovyo kama haya, na mimi niwakumbushe hawa wanaofanya hivi leo, wengine wengi ni vijana kwenye mpira, ndio wanakuwa hawana age hata ya kwangu mimi hapa, wana safari ndefu kwenye mpira, wanapaswa wafikirie vitu vingine kwa busara, sio kwa kuonyesha na kuonyeshana ubabe na kuonyesha kwamba wewe bado ni mvulana haujakuwa, kwa hiyo unataka kufanya mambo yako kivulana. Kwa hiyo kama wataacha kucheza, sisi tutaiangalia nguvu sasa ya shirikisho na mamlaka ya soka inafanya nini. Lakini ungeniambia mimi unanishauri nini, basi wachukue hatua. Wachukue hatua kwa kile kuonyesha kwamba mamlaka ya soka ina uwezo wa kufanya vitu kwa kufuata taratibu zake. Kwa hiyo wachukue hatua na wasiogope, wasiangalie mtu yoyote kwamba huyu ni fulani, labda tunafahamiana naye, labda huyu ni jirani yangu au huyu rafiki yangu wa sasa au wa zamani. Wachukue hatua. Baada ya pale zitapigwa kelele, najua, si ndio? Watatengeneza namna. Siku hizi kuna wazee unawaambia uende wakazungumza kwenye matatizo kama ndio wanaenda kuzungumza, lakini tuna wazee hao hawahoji klabu yetu imeingiza shilingi ngapi, jezi zetu zimeingiza shilingi ngapi, klabu yetu mbona hakuna maendeleo, hata uwanja wa mazoezi. Unajua klabu kubwa kama Yanga ina hata uwanja wa mazoezi, klabu yetu haina uwanja wa mazoezi, mbona klabu yetu hakina hiki? Hawahoji hao wazee. Wazee wenyewe wanapatikana tu kusema kwenye hatuchezi, ndio wanatokea sema wazee wamepewa nini mpaka lazima waseme hivi. Na saa zingine wanasema na heshima, lakini kuna kipindi lazima tuwaambie ukweli. Kwa hiyo mimi naamini mechi itachezwa. Hayo mambo ya ratiba yanaweza yakatolewa na bado mechi ikachezwa, na kama hawatakuja kucheza Yanga basi wanaostahili kupewa pointi wapewe, alafu hatua zichukuliwe. Baada ya pale tusonge mbele.
Unadhani nani yupo nyuma ya hili sakata lote?
Bahati nzuri mimi kiukweli, bora nitafute juisi na mihogo nile na ninywe bila kumfikiria aliye nyuma hili jambo, kwa sababu yoyote aliye kwenye hili jambo atakuwa ni mwendawazimu mmoja, simjui ni nani.
Lakini Simba wao wamesema wako tayari na wanasubiri viingilio, na mashabiki zao wamesema hata kiingilio kiwe 50,000 wako tayari kulipa ili kushuhudia hiyo dabi, ingawa mwenye ruhusa ya kutangaza viingilio yeye hana huo mpango. Unadhani mashabiki watakuja uwanjani ama TFF ni muda wao nao kutangaza viingilio kama Young Africans watashindwa kutangaza viingilio?
Wasipotangaza sitaingia bure. Mimi mwenyewe nitaenda. Mimi mwenyewe natamani wasitangaze ili nikaingie bure pale. Ile iliyobaki ninunue ubwabwa. Takwenda pale takaa taangalia zangu mpira, kama ndio itakuwa ni refa hiyo. Kama mimi nilikuwa nashauri na Simba, kama wakiona hawawezi kuja basi wafanye hata friend match iwepo pale. Baada ya mechi ikiisha pale ikionekana wameshapewa point basi wapige friend match tujionee. Baada ya pale tuwaachie wenye mamlaka yao wachukue hatua. Na ukiona kama ni hivi unafikiri ni nini kikwani?
Tunatafutiana ubaya, yaani kuwatafutia watu fulani waonekane wabaya, kutaka kushindana na mamlaka pia na utakuwa unashangaa, mimi wanasema integrity kwamba unapokuwa unataka kiongozi na unafikiri unaweza ukatuongoza sisi watu wengine nje ya mpira, alafu wewe ndio ukawa unafanya mambo ya kupambana na mamlaka, so unatuonyesha unataka tukuogope, kwa sababu ukija huku tena kwenye siasa, si kuna siku utaanza kushindana na serikali wewe.
Kwa faida ya mpira wetu sasa, faida ya mpira wetu, kwa sababu tuliona dabi ya Kenya, Mashemeji dabi ilipoteza mvuto, vitu vinaanza hivi hivi, baadaye vinakuwa vikubwa. Tutakuwa tuna sasa dabi yetu itaporomoka, lakini pia itapoteza pia mvuto wa soka, watu watachoka kulipia viingilio alafu vinaliwa.
Ni mbaya, ni mbaya, na mimi naunga mkono kwenye hilo kwamba kuna kila sababu ya kufanya tufanye juu chini, tuhakikishe tunafuata utaratibu. Hii mambo ya kwa leo mechi itachezwa, watu wamelipa, haipo mechi imefanya hivi, kiukweli najua mimi naboa na haipendezi na sio jambo zuri. Kwa hiyo tulio kwenye uongozi wa mpira mimi nafikiri ni vizuri kulisimamia vitu kwa mambo yaliyonyooka, kwa mambo nyoofu, ili watu wa mpira wasije wakachoka, kwa sababu Tanzania ni kati ya nchi ambazo hata ukiwaambia wao CAF wanakwambia wanataka atmosphere ya mashabiki wa Tanzania, watu kuja bila kusukumwa wala nini, wanapokuungana wanakaa sehemu moja watu 60,000 sio jambo dogo. Ukiangalia kwenye tamasha kongwe zaidi la mpira Tanzania la Simba Day, si ndio? Lakini tamasha linalofuatia la wiki ya Mwananchi, nafikiri ndio matamasha makubwa ya football kwenye uzinduzi wa msimu kwa Afrika nzima, kwenye uzinduzi wa msimu kwa Afrika nzima. Sasa kama tuna watu wa namna hiyo wanaweza kujitolea kwa ajili ya mpira wao, wanakuja, basi na sisi tuwaonyeshe heshima, na viongozi tusijisahau tukaanza kuhisi kwamba wale watu wanaokuja wote wewe ni mali yako na wamiliki, they own themselves, na timu hizi au klabu hizi ni za wao wale wanaokuja kukaa jukwani, sio za kwako wewe kiongozi. Unapewa kuongoza na hiyo ni dhamana, na nikukumbusha, niwe kukwambia uongozi ni dhamana. Hao unaoona walio Simba leo na hao unaoona walio Yanga leo hawawezi kubaki milele, kuna siku tu wataondoka. Kwa hiyo wajifikirie pia siku watakapokuwa hawapo kwenye hizi klabu, nyuma walifanya nini? Kama ndio watakuwa wamefanya mambo mengi, umefanya mambo mengi ya kipuuzi, inakupotezea kuaminika. Lakini kama utakuwa unafanya mambo mengi ya msingi, imani inakuwa kubwa na watu watakuunga mkono hata baada ya kuondoka kwenye mpira.
Wazanzibari wana enjoy tu, wamepelekea tena fainali ya FA.
Raha hata mimi mwenyewe nimefurahi fainali ya FA. Taenda Zanzibar. Zanzibar kuna raha, Zanzibar raha bana. Mimi mwenyewe nimetoka juzi juzi, hata baada ya fainali ile ya Simba bado nilikaa kidogo. Tarudi kule wenyewe ukiongea kitu wasema ehe, sijui nini nini ehe. Kwa hiyo mimi nataka nirudi kwenye ehe, ili tukaenjoy mpira.
Kuna watu wanaona wanahisi kama kuna mambo ya kisiasa, kwa nini fainali zote zimepelekwa kule? Ya fainali ya shirikisho Club ya Afrika iko imepelekwa pale, fainali ya CRDB imepelekwa pale.
Hili ni funzo, hapana siasa, nafikiri ni reality. Hapa mfano ingechezwa uwanja gani? Liti
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, si ndio tumeambiwa bado una matatizo na CAF walikuwa wameipunguza.
Mbona dabi inaenda pale?
Sasa dabi is a special one. Ipite ile dabi, baada ya pale naamini kwamba umesahau, mimi pia ni mjumbe wa kamati ya AFCON na CHAN. Ule uwanja pia kwa sasa hivi unatakiwa ubaki kwa muda mrefu ili tuweze kukamilisha marekebisho kusudi tusije tukaibika baada ya CAF kuja kufanya ukaguzi wa mwisho Afrika ikaonekana ni bado. Kwa hiyo ni vizuri pia ukauacha huo uwanja. Mimi naunga mkono aliopeleka fainali Zanzibar, na kwa sababu ni Yanga pia na Singida, ule uwanja utatosha kwa sababu Singida hawana capacity ya mashabiki hao wengi. Almost watakao ni mashabiki wengi wa Yanga, na ukizingatia pia Yanga na Singida wanaenda ni marafiki, kwa hiyo wanaweza kaenda marafiki, wanaweza kushangaa wote wakawa ni wa Yanga tu eh.
Tunaweza kushuhudia ya tunaenda kushuhudia fainali ya GSM Family.
Ni familia kwa sababu mmiliki wa Singida si ni mmiliki wa Yanga, si unajua hilo?
Hapana.
Mfano hivi unajua Yanga inamilikiwa na wanachama, lakini mmiliki kikatiba ni wale mnasema member board of trustees. Mmiliki wa Singida yuko kwenye member board of trustees. Sasa si ndio wamiliki wa hiyo hiyo? Si ni mtu na mmiliki mtu na mdogo wake. Kwa hiyo itakuwa ni fainali ambayo nafikiri kwa idadi ya watu watakao kwenda pale nafikiri watatosha. Sio watu wengi sana yani. Na sisi tutakuwepo wengine pale pia tunakwenda kushuhudia, maana tunatokea kanda ya magharibi sisi na kanda ya ziwa huko, sio mbali kutoka Singida ambayo ni kanda ya kati. Tutakwenda kuiunga mkono Singida.
Timu ya Ibra.
Timu ya Ibra mzee wa shung shung.
Shukrani.
Asante sana.